Mtazamaji wa Maputa TV, today tumekutana na Bishop Riziki Mwakyami, askofu wa EGMT Tanzania. Ametokea Dodoma lakini amefika Kimondo cha Mbozi, ambacho nyewe wana Mbozi sasa, watu wa Mbozi mnafahamu Kimondo kiko nyumbani kwenu, alafu mnashindwa kufika. Mtu ametoka Dodoma amekuja kutalii kwenye Kimondo cha Mbozi. Habari za leo watumishi,
Njema kabisa.
habari za kazi? Bila shaka mko Kimondo, tungependa kufahamu ni nini haswa kimewasukuma kufika maeneo haya?
Labda kwa kitu cha kwanza,
Ndio,
kuna wakati lazima tufike maeneo haya ili kuona maajabu ya Mungu na kujua kwamba Mungu yupo.
ndio,
Na kabla sijaja hapa sikuhisi kama hili jiwe ni chuma. Mimi sio mtaalamu wa jiografia sana, kwa sikujua hata vimondo vimeumbikaje.
ndio.
Kwa nilijua ni jiwe kama jiwe, na nilikuja na swali moja tu la kumuuliza mtaalamu kwamba mnatofautishaje jiwe hili na mawe mengine. Lakini kabla sijauliza swali hilo tayari nimeshajibiwa. Nikamwambia mimi ndo naanza kumuuliza tena yeye, mbona kama chuma? Ananiambia sio kama, ni chuma halisi.
Akwambia ni chuma chenyewe.
Na akaanza kunifafanulia kinakuwaje. Sasa tunajiuliza ukubwa wa chuma kama hiki kinawezaje kukaa angani? Kwa ukubwa huu kinawezaje kuelea? Ni the same tunavyowaza meli inawezaje kuelea baharini. Sasa swali hilo kubwa kwamba kule juu ya mawingu, maana hivi vingekuwa chini ya mawingu tungekuwa tunaviona, lakini many times tunapita na ndege. Mimi nimepanda ndege mara nyingi, nimekwenda mbali, nimekwenda umbali wa masaa 7, nimekwenda umbali wa masaa 12, nimekwenda umbali wa masaa 19 bila ndege kutoka chini. Hivi mbona hatukutani navyo? Mtaalamu akatufafanulia kwamba hivi viko sehemu maalum na vina mzunguko wake. Kwa hiyo kikubwa kilichonileta hapa ni kutafuta namna ya kuona uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo.
Okay. Na vipi tufahamu watazamaji wa Maputa TV, ni kimondo peke yake kipo hapa, unakuja kuliangalia hili jiwe basi, au kuna vitu vingine ambavyo vishaandaliwa tayari kwa ajili ya kimondo? Yaani mazingira haya linapatikana jiwe peke yake?
Hapana, na mimi nilikuwa najua ukifika tu anakupeleka direct straight kwenye jiwe, lakini pale ndani kuna ofisi reception, lakini kuna wataalamu wako pale wana maelekezo mazuri sana ya vitu vya asili vya thamani, kuanzia vyungu, silaha walizokuwa wanatumia, namna gani walikuwa wanatengeneza, na hata kasehemu kaili jiwe wametuambia kwamba kuna jamaa alikata akatengeneza panga.
Okay.
Kwa hiyo pale ndani kuna vitu vizuri vingi, na sidhani kama watu wa nyanda za juu kusini wanajua.
Na ni kitu gani ambacho kimekusisimua sana baada ya kufika kwenye hili jiwe?
To be honest, bila kuwa mnafiki, kwanza ni ile elimu iliyoko pale ndani, kitu ambacho sikuwahi kukifikiria.
Yes. Yes.
Lakini cha pili ni kuona hili jamaa kumbe sio jiwe, ni chuma.
E bana, mtazamaji wa Maputa TV, tuko na Bishopu Riziki Mwakyami, lakini tuko na askofu wa Nyanda za Juu Kusini, makanisa yote ya EGMT. Basi wao wamekuja kutalii na kulitizama jiwe hili, ambapo tayari sasa wewe uliye nyumbani kwenu Mbozi Songwe na haujafika kwenye hili jiwe, basi utakuwa unafeli sana. Tafadhali subscribe, like and comment Maputa TV, uwe wa kwanza kupata taarifa zote muhimu ambazo zinakufikia kila wakati. Chao.